Well, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu kwa wakati mwingine, na niko hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu ambayo yametokea huko kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Of course mambo ni mengi, lakini niko hapa na mama wa Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, mama wa Esma, mke halali pekee kabisa wa Uncle Shamte. Of course Mama Dangote bana amejikuta akichezea povu zito kutoka kwa mashabiki wenye hasira kali, na sio povu zito tu bali pia ameacha maswali mengi kwa mashabiki kwa kitu ambacho amekifanya kupitia Instagram page yake. Mapema kabisa siku ya jana Mama Dangote aliposti screenshot ambayo ilikuwa inaonyesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza na watoto wake wawili kupitia video call. Sasa the way alivyoandika maneno yake kupitia ile picha, lakini pia na picha yenyewe jinsi inavyoonekana, kila mmoja akawa anajiuliza hivi huyu mama ni namna gani vipi? Lakini pia Diamond Platnumz kwa nini? Tunajua ana mtoto zaidi ya mmoja na hana watoto wawili, ana watoto wanne. Kwa nini afanye kitu kama hiki, azungumze na hawa tu kwenye video call? Lakini mbali na kuzungumza nao, ameonekana pia ni mtu ambaye anawaposti sana hawa na anawakubali sana hawa kuliko wengine. Ni namna gani vipi? Na unajua kabisa hili jambo si mara ya kwanza kuzungumziwa, mara nyingi sana huwa hii issue inajitokeza na watu wanaweka mezani, wanajadili kwamba kuna kitu gani ambacho kinajificha. Je, damu nyingine hazihusiani na Mondi ama ni vipi? Sasa bana, niko hapa kwa ajili ya kukujuza kuhusiana na comment ama maoni ya mashabiki kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya Diamond, lakini pia hata mama yake kukiriposti kuonekana kwamba amekubaliana, lakini pia amefurahishwa na hiki kitu ambacho amekifanya mwanae kuzungumza kwa video call na watoto wake ama na wajukuu zake huyu mama. Lakini maswali ni kwamba mbona wawili tu? Kwa nini asizungumze nao pale? Labda kama amezungumza nao hao wawili, lakini baadaye tena akazungumza nao wengine wawili, kwa nini basi wote visiwekwe sehemu moja tukapata kufahamu kwamba kweli jana ilikuwa ni siku ya baba kuzungumza na watoto wake kupitia video call? Kwa nini amefanya kitu kama hiki? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua mashabiki wamezungumziaje kuhusu hili. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia uta turn on hiyo notification bell ama utabofya iko kialama cha kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kujipatia update zetu mbalimbali kuhusiana na issue nyingi sana za kijanja kwa upande wa burudani zitakazojiri. Of course hili ni jambo ambalo linajadiliwa sana kwa maana ya kwamba limezua maswali, yani limeleta maswali mengi kwa watu. Mama Dangote aliposti hii then akaandika picha inajieleza, akamwandika akaweka kimoji cha baba then na watoto wawili, yani picha ya baba na watoto wawili, yani kwenye kimoja, alafu akaweka na kimoji kingine cha kopa. Lakini picha inaonyesha pale Diamond Platnumz akiwa anazungumza na watoto wawili ambaye ni Princess Tiffah, binti yake wa kwanza, kwa ambaye tunafahamu japo si wa kwanza, tunafahamishwa kwamba kuna wengine wakubwa, lakini mwingine hapa ni Naseeb Junior. Ina maana Diamond Platnumz alikuwa anazungumza kupitia video call na Tiffah pamoja na Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha. Lakini pia hata kwenye Insta story yake Diamond alipozungumza nao, naye pia aliposti hiki kitu. Unaona, aliposti kwenye Insta story yake Diamond, na Mama Dangote naye akaja akaipost. Hata sasa hivi ukienda pale unaiona imetulia, ndio posti ya mwisho kabisa Mama Dangote kuiposti, labda masaa haya aweze kuongeza nyingine. Sasa ameandika picha inajieleza. Picha inajieleza kwa namna gani? Kwamba baba ndio ana watoto hawa tu, ama watoto wengine hawakubali kivyo, anawakubali hawa tu, ama ni vipi? Lakini ukizungumzia kwa upande wa Mama Dangote, pia naye mwenyewe ni mtu ambaye anampenda sana Tiffah. Ukiangalia kwenye Instagram page yake, I mean picha nyingi sana za Tiffah ndo zimejaa, lakini hata huyu Naseeb Junior naye amekuwa ni mtu ambaye anapostiwa sana na huyu mama kuliko hata Nillan pamoja na Dylan. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo kila mmoja amejiuliza, kwa nini mama ameandika picha inajieleza na kuweka kimoji cha baba na watoto wawili, ilhali tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana watoto wanne, na lakini pia inaweza ikawa ni zaidi ya wanne, unaona, inaweza ikawa sita ama watano, japokuwa tunawafahamu zaidi hawa na ndio maana tunawafuatilia zaidi hawa. Lakini kitu ambacho kimefanyika hapa, kila mmoja amekuwa anashangaa ni namna gani, vipi bibi umefanya kitu kama hiki, hata kama una mapenzi na wengine, kwa nini uandike kwamba picha inajieleza? Where is Nillan? Where is Dylan? Sawa, Dylan hauna mazoea ya kumposti mara kwa mara, lakini vipi kuhusu Nillan? Na yeye mwenyewe utakuwa ni shahidi, Nillan kipindi kile anazaliwa, Kulikuwa na story nyingi sana kwamba Nillan si mtoto wa Dai, Nillan sijui kimepanda kimeshuka, ni mtoto wa yule marehemu Ivan ambaye alikuwa ni mamake, ni mume wa Zari, na mambo mengi sana yalikuwa yanaelezeka, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni story nyingi ambazo zimeikumba hii familia kuhusiana na hawa watoto Nillan pamoja na Dylan, lakini zaidi iko hapa, na mpaka huyu alivyoposti hivi vitu, alivyoposti hivi, watu ni kama wamejikumbushia nyuma hali ilivyokuwa kwa upande wa Dylan pamoja na Nillan. Lakini mbona Nillan, yani bibi haonyeshi chuki sana kwake, yani hana chuki. Nillan na Tiffah ni watu ambao wanapokelewa vizuri na wanapendwa vizuri kama watoto wa Diamond Platnumz na bibi anawaelewa. Lakini mbona hapa Nillan hayupo? Kwa nini aandike picha inajieleza? Moja kwa moja ngoja ni kuendee kwenye upande wa comments uone namna ambavyo watu wamelipokea hili na kuzungumza. Nimeona comment ya kwanza hapa kutoka kwa Juma Lokole, akaandika picha inajieleza no chenga, akaika vimoji vya kucheka. Unafahamu pia hata Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na familia hii ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sijajua amemaanisha kitu gani kwamba picha inajieleza no chenga. Aha. Mwingine akasema, and where is Ni? And this is how Nillan get insulted all the time. Yaani anauliza kwamba Nillan yuko wapi? Eh bana. Mwingine akasema ila mama umefanana sana na pacha wako Tiffah. Yaani anamwambia kwamba Mama Dangote amefanana na Tiffah. Huyu mwingine akasema inajieleza kama hawa ndo watoto wake, wale wengine je? Kwa kila mmoja anakuwa na maswali ya aina hii kwamba inajieleza inajielezaje? Yaani ulivyoandika inajieleza, inajieleza hao kwamba ndo hao tu watoto wa Mondi. Wengine je? Ndicho alichokiuliza huyu. Huyu hapa anasema kwani yule wa Hamisa sio mjukuu wako? Mbona humpendi? Atakuja kuwafanyia kama wewe ulivyomfanyia Mzee Abdul. Mashahidi wa Insta tutakuwepo japo tutakuwa tushazeeka. Mwingine akasema wewe mama unataka kutuambia nini wa Tanzania? Ina maana yule mwingine sio wenu. Haya tuvuruge sasa maana hatujapoa. Mwingine akasema Tiffah karembo jamani. Huyu anasema, mwingine ka comment akasema hiyo ndio original, waliobaki mtihani. Huyu mwingine akasema mimi hawa ndio damu ya Mondi, I knew it before. Yani anasema kwamba hawa ndio, ina maana hawa ndio damu ya Diamond, yani hao ndio watoto halali wa Diamond na nilishafahamu hivyo kabla. Huyu anasema alishafahamu kabla. Mwingine akasema I only see you post most of these two, mbona ubaguzi? Where is Nillan D? Yaani anasema na kuona mara kwa mara unawaposti hao watoto wawili, mbona kama unabagua? Yuko wapi Nillan na yuko wapi D ambaye ni Dylan? Unaona. Mwingine akasema mama mshonaji wewe, kwa hiyo picha isiyojieleza ipi? Mwingine akasema wewe mama uko na maneno aki. Huyu akasema huyo mdogo ni baba yake mkubwa mama yake, sijajua amemaanisha kitu gani. Huyu anasema wengine hazijielezi. Huyu akasema kwamba sasa hapo sawa, yule mwingine yule, sijajua amemaanisha kitu gani. Anasema hawa ni watoto wetu, sio wa kukodi. Mwingine akacomment akasema we mama acha ubaguzi wa wajukuu, yani wewe umemnya sijajua amemaanisha kitu gani huko. Huyu anasema kwamba huyo Tiffah anavyokuja, ngoja kwanza niache, sielewi. Huyu hapa anasema hivi ni lazima kila mtoto afanane na baba yake? Huyu anasema na hao ndio damu ya Mondi halisi kiufupi, Dai ana watoto wawili tu kwa sasa, msinifokee. Huyu anasema kwa hiyo wale wengine chenga. Comment ndivyo zinavyosema. Mwingine akasema kwa hiyo hao wengine, kwa hiyo hawa ndio watoto wake halali, sio wa ukakasikakasi, kumekucha tena. Mwingine akasema huyu wa kike vipi, mbona sijamuelewa elewa. Mwingine akasema na wengine je? Mwingine akasema hawajafanana hata kidogo, Tiffah kachukua sura ya mama yake kama sijui amemaanisha kitu gani, ila ndio hivyo. Comment nyingi kama unavyoziona jinsi zilivyo, na comment nyingi sana, ila naomba niishie hapa. Lakini kila mmoja amekuwa na maswali kwamba inakuwaje picha inajieleza, yani inajielezaje kwamba hao ndio watoto tu wa Diamond, hizo ndio damu halali za Diamond ama ni vipi? Na kama sio, je, wengine wako wapi? Kwa nini baba basi asionyeshe ile hali ya ubaguzi kuweka maswali kwa watu namna hii? Kwa nini kama kaamua siku kuzungumza kwa video call, kwa nini asizungumze nao wote, akapiga picha screenshot tukaona kwamba leo baba amezungumza na watoto wake wote, kuliko kufanya hivi kidogo inakuwa na maswali. Na bora hata Diamond yeye ameipost tu ile screenshot akiwa anazungumza na Tiffah na Nasib, lakini Mama Dangote alichokifanya ni kuweka kabisa caption ambayo ndio imezidi kutibua watu na kujiuliza zaidi. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya hili jambo? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, ni.